Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, umejiandaa na tukio la kuzimwa kwa simu feki?
Kweli ni tukio hilo.
Yo, kwa mfano kuna hawa ndugu zetu ambao kina wale nkawatishawa nkawatisho ambao anatengeneza hiyo simu ambaye na mataifa mengine ambayo yanapiga hatua kwenye mazingira ya teknolojia sasa, teknolojia ambayo inatengeneza simu, kwa sababu simu ni kifaa muhimu sana kwenye mazingira ya binadamu kuunganisha maneno, lakini wanatengenezea ile ya bei mzuri, ukiwa na 600, ukiwa na 1000 tayari.
Mosha ha. Technology. Sana. Oh, 28.
Tena simu ambayo sema matatizo iko pahala moja tu, ninunua ya kwangu, lakini nasema jambazi ikinikuta nikitoa ili nisitue mwenzangu makati ya kuwaza sasa, lazima aulize wewe unawaza nini hapo, unawaza nini, nakamata sababu mlio wake ni kubwa sana. Labda niulize tu, unaweza hakiki simu yako?
Nimehakiki lakini majibu siyapata.
Majibu hajapata, hajapata majibu. Tuambie wewe ni hakiki
Ya, nimehakiki.
ya kwako ikoje, umefanya fanyeje?
Ehe, tueleze ilikuwaje?
Kuna namba ambayo unaweza ukapiga kwenye simu yako kujua kwamba simu hiyo ipo ni miongoni mwa hizo simu ambazo zitakazofungwa. Basi nikajaribu hiyo, nikapiga hiyo namba. Baada ya kupiga hiyo namba, nikaletewa process nzima ya jinsi gani kwamba ipo miongoni mwa hizo simu kwamba zinaweza zikafungwa.
Hata kwako sasa ni kweli, ni kweli.
Ya kwangu mojawapo ipo miongoni mwa hizo simu ambazo zinaweza zikatarajia kufungwa.
Unasikitika.
Unajisikiaje wewe hapo?
Hapa nilipo kwamba mimi mwenyewe sijapenda, lakini kutokana na hali ambayo nimekumbana nayo itabidi nikubaliana nayo.
Kama mimi natarajia simu yangu kufunga, maana zote hizi unazoziona zote hizi ni fake.
Naona kazi tena una mingi
Umeona? Ziko mbili tu, sio nyingi sana. Natarajia hizi simu nadhani zitafungwa kwa sababu nilijaribu, kuna email fulani walinitumia. Walizonitumia hizo email nikaangalia nikakuta simu yangu zinafungiwa zote. Kwa hiyo sikufurahia, nilihuzunika.
Jamani.
Mimi natumia Nokia.
chukuchuku chukuchuku
Nokia hiyo feki au la?
Ila naona sasa hivi Nokia sasa hivi nyingine zimetoka feki.
Ndio hicho.
Mwenyewe naona sisi ni mmoja wapo kwa sababu ni Nokia nikipiga hata button sometimes inagoma kama touch.
Ah.
Au simu nikibonyeza inakuwa ina load muda.
inabidi uweke maji
Ah.
Inafunguka.
Kwa hiyo nikiangalia naona ni feki. Alafu sio peke yangu, na pia hata maeneo nyumbani jirani yetu alitumia Nokia na ndogo ndogo kama hii. Ila aliweka kwenye chaji akaona tu inapata moto yani bila kuelewa. Kwa hiyo mimi naona hata makampuni ambayo yalikuwa yanaaminika kama Nokia ila kuna ambazo ni China zimetoka feki.
kwa upande. Sasa nyie mnaona kama hizi simu feki kusema ni sawa ama zisizimwe siachwe tuendelee na mambo yetu?
Mimi naona sio sawa, kwa sababu ukianza kujiuliza ambao wameruhusu hizo simu feki kuingia ni akina nani? Si unakuta ni serikali yenyewe ndio imeruhusu hizo simu feki kuingia, na maana wao ndio walitakiwa wadhibiti hizo simu feki zisiingie. Sasa mimi nilichokuwa naona cha busara, hawakutakiwa kusema si ikifikia mwezi fulani tunazima simu feki. Walitakiwa waseme hivi, kuanzia sasa hatuingizi tena simu feki. Kwa hizi simu feki tulizonazo mikononi zingekuja kufa zenyewe, zikishakufa ndo basi inaishia.
Malizie
Ndio.
Kaka.
tuambie.
Mimi naona sawa tu.
Sawa,
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu gani? Kama simu wewe unatumia kitu feki, nchi nyingine hazitumii yani vitu feki, au sio? Kama zimeanza kuingia vitu simu feki, basi itaingia vitu vingi feki.
Kwani zina madhara gani hizi simu
Umeona?
tuambie.
mpaka wameamua kuzima? Lazima zitakuwa zina kasoro fulani.
Wataalamu wanajua wenyewe, wataalamu mpaka mtu ameamua kwamba mara sasa hivi teknolojia ya simu hizi feki tuzime, wameona wenyewe.
Simu iliyokuwa original ina vizuizi ambavyo haviwezi vikakuathiri wewe mwanadamu. Sasa ile simu ina maana ikagundulika kwamba ile simu kwamba kumbe ilikuwa haina hivyo vizuizi, ni simu feki. Kwa maana hiyo simu feki sio nzuri kwa kweli.
Sio kwamba kila simu feki kwamba inamwathiri mtu. Kuna zingine sawa, kama hiyo nilikuwa inapata moto, sawa, inamwathiri yeye. Lakini ukimuuliza,
Kitu feki, labda nikuulize, kitu feki ni bora ama si bora?
aha, kitu feki sio bora. Ndio maana tangu mwanzo nikasemaje, kwa nini serikali iliruhusu kuingiza hivi vitu feki? Na kama imeingiza, au unaponiambia kwamba ikifika mwezi wa 6 eti simu zote feki zitazimwa, wewe umenifidia?
Ndio. Sasa
Lakini wewe huoni hiyo ni kwa manufaa yako mwenyewe, kwa sababu unakuja kwanza, ngoja kwanza, ngoja nikuulize swali, ngoja nikuulize swali.
Lakini mimi ndio nikwambia, sema tu mnaitetea serikali kwa sababu ndio iliyoingiza hivyo vitu feki. Mimi sikuwepo.
Lakini wewe
Na mimi wakati nanunua sikujua kama hii ni feki.
huoni kwamba
Aliyeingiza simu ndani nchini ni nani?
Sikiliza basi, sikiliza basi.
Aliruhusu?
Wewe huoni kwamba wanakuepushia magonjwa mengi, kansa ya brain, kansa ya kichwa? Huoni
Sawa, sawa, nakubali, lakini zile hasara zangu zile ziko wapi?
sasa ngoja kwanza. Umenunua shilingi ngapi simu yako?
Hata kama nikinunua hela ndogo, lakini kumbuka tunatofautiana.
Sikiliza, jibu sasa, tunaenda step by step by step.
Kwa mfano simu yangu mimi nimenunua 130,000.
Unapata kansa ya ubongo inakugharimu shilingi ngapi?
Sasa hii ni lingine, unajua. Aliyesababisha nipate kansa ujue ni nani? Kwa sababu vitu vile vinapoingia nchini vinakaguliwa kwamba hiki kinafaa kutumika.
Ndio maana wanakuambia kwamba kuanzia tarehe 16 mwezi wa 6 tunazisitisha, hazitafanya kazi.
Sasa wakutakiwa sema hivyo. Wangesema hatufidie kwa sababu tuliingiza hivi vitu kwa makosa.
Sasa ngoja niulize, wewe unasema kufidia. Sasa tangu imetoka hiyo taarifa, bado hiyo biashara hiyo simu zinanunuliwa ama zinunuliwi? Niulize tu hapa kwa utafiti wenu.
Zinanunuliwa mpaka leo.
Wewe simu yako umenunua lini?
Tuambie.
Simu yangu hii nimenunua sio muda mrefu, kama nimenunua mwezi wa kwanza.
Na taarifa inatoka lini?
Nimeipata muda.
Kama kawaida yetu katikati ya kipindi hapa lazima tucheke, twende tukacheke.
Samahani, sikiliza.
Alama ni mkaji.
Shika.
Nini? Ya nani?
Oh, shika angalia. Shika kwanza angalia habari yako. Jiwezi jiwembiani 200,000.
Hamna hela simu na hiyo. Hamna.
Yaani hiyo ujutie, sikia kwanza hiki hapa hiki. Unasikia vitu hivyo? Ah.
Sisema maneno nyamaza nikese.
Sasa sikia.
Bwana nakata msiki sasa wewe.
Sikia basi.
Hii nasema inatoka Marekani.
Hii, yani pale Marekani kona China pale ukiingia Zanzibar kidogo Tanzania kwa hapo umeipata.
Ninaye hiyo afocha tu.
Sikia basi njoo. Basi sikia. Wewe baridi weka tumia wewe mwanangu sio. Alafu nakupa sifa ya simu sio. Mwakani mwezi wa pili naanza kutoa maziwa.
Nenipa simu.
Yaani utaenjoy mwenyewe.
Oh, aya. Nenipa kweli. Ai, we. Bado na simu yetu. Wacha acha tu.
Tuone. Subiri kwanza.
Simu ya kuteleza.
Umeliwa.
Nimempata mtu, unaona?
Umeliwa. Yaani simu kesho tu inafungiwa. Ile simu ndo la Mchina hiyo.
Inafungiwa wapi? Wewe ikifungia naenda nafungua, nafunja mlango na.
Yaani kwa kifupi hivi simu wewe simu original mtu akakuzia 5,000 ana akili.
Ikifungiwa inafanyaje?
Yaani hiyo inazimwa kwa kifupi haipati, yaani niseme haifanyi kazi. Yaani inakuwa kopo tunakuchezea.
Picha meno yako inaonekana tu muda wote. Picha hiyo. Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mi kwa upande wangu, mi simu yangu pia ni feki, itazimwa na nimenunua juzi juzi. Kwangu pia itakuwa kwa upande wangu nitapata hasara, lakini kwa sababu simu feki zinaweza kuleta madhara kama ya kansa ya ubongo na vitu vingine, zikizimwa basi tutafanyaje?
Utaifanyia nini simu yako sasa ikishazima?
Sina tena cha kuifanyia.
Shilingi ngapi
Bamiza chooni tupa huko.
80,000.
Sasa wewe makati unanunua taarifa ilikuwa tayari imeshakufikia.
Masaya ameniangalia hilo.
Taarifa tayari ilikuwa imeshatoka.
Tayari. Ulisikilia nini? Ulifikiri, ulisema kwa nini sasa ukanunua na unaweza nunua?
Sikujua kama ni feki.
Oh, walikwambia original.
Ndiyo,
Walikwambia okay. Walikwambia original.
ndiyo, lakini sasa ni feki.
Yeah.
Kariakoo.
Wote utapoenda kununua nakwambia fake.
Kuna pahala nilinunua simu wakaniandikia risiti wakasema na iko hapa simu, wakasemaje? Wakasema garantii wiki 2, lakini mali ikiuzwa hairudishwi. Sasa ni nini hiyo? Sasa hii garantii ya nini eti? Unaelewa nini kwenye hiyo sasa?
Muongo Masaya hapa.
Kweli
Kweli anafanyaga hivyo.
Kweli kweli, wiki
Garantii wiki 2, alafu
Ndio.
mbili,
Ndio anavyotoa hivyo hivyo.
ikitoka pale irudishwe.
wiki mbili
Alafu mali ikitoka
Ndio hivyo hivyo.
Hairudi.
hairudishi.
Hairudishi.
kumbe siko mwenyewe.
Labda endapo kama serikali pale iliposema kwamba simu feki zitazimwa baada ya kipindi fulani, vile vile walikuwa wanatakiwa wadili na wale wenye maghala ya simu, kwa sababu wale na wenyewe hawakubali hasara.
Labda.
Kwa hiyo anamwangalia ni nani mjinga ambaye anayekuja kichwa kichwa, kwa sababu sisi tunapenda vitu vizuri. Hamna Mtanzania ambaye anayependa vitu vibaya. Anapenda akipita sehemu aonekane katika muonekano wa kisasa.
Ehe.
Sasa katika muonekano wa kisasa ndo ile unajitahidi unakusanya kusanya hela zako nini, unajinyima kula nini. Shatoka hapo unaenda dukani unakuta umeiwekea na lebo, umeipamba vizuri na Facebook na nini, basi unaona hapa ndo penyewe hapa. Na mimi nikitembea huko barabarani, ina maana hata yule mwenye uwezo aliyenunua simu yake sijui smartphone si nini, tutaenda sawa. Maanake hata mimi ya kwangu nikiangalia kubwa kama ya kwake, kumbe ya kwangu mimi ni fake.
Ngoja kwanza niteremshe abiria, alafu mada yetu inaendelea.
Yeah.
Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida. Sasa labda tu niende kwenye swali ya mwisho kabisa kuenda kufunga pasia yetu.
Yeah, funga basi hilo pazia.
Ndio. Sasa tufanye nini ili tuweze kujua simu feki, tusiuziwe tena simu feki?
Cha kwanza, kwa sababu mpaka muda huu tunapokaa hivi tunaongea kwamba kuna simu ambazo zinaingia bandarini na nyingine ni feki. Cha kwanza kinachotakiwa serikali wazuie ambazo zilizokuwa tayari hazijaingia, na hizi ambazo zinazimwa mpaka tarehe 16, sio kwamba zitazimwa, ila kwa upande mwingine ingekuwa inatoa kama ni kitu kama namba. Kwa sababu gani? Kuna wengine tunaweza kusema kwamba simu zimeshaisha, kwamba sasa hivi ni original, kumbe unaweza pale nakwambia hii simu ni original, kumbe ile simu sio original. Kwa hiyo natakiwa nikifika pale kuwe na namba au kodi zozote ambazo watakazozitoa, ambao mimi nikifika pale, mfano nikiwa naitest ile simu kwamba hii simu inatakiwa ukifika pale utest. Kama kwa sisi ambao tunaosoma tuna calculator ambazo tunatumia. Calculator sisi wenyewe tunapewa feki na original. Ila ukiwa ukitaka kujua hii ni original au hii ni feki, kuna jinsi ya kuiprove. Umeona? Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tupate namba au kodi hizo ambazo tutakazokwenda kuziweka kwenye simu tukaprove kwamba hii simu ni original au fake. Ikiwekwa hiyo kwamba hamna mtu ataweza kupata simu fake.
Hiyo ni nzuri.
Ndio. Na mimi hapa, mimi nikomeswa, hata mimi nikomeswa.
Yeah. Lakini wewe umekwenda umekomeshwa gani wakati ulikuwa unajua kabisa ujinga wako ndio umekufanyisha hivyo?
Nienda pale nifika netoa hela, nataka na mimi ya kusiatuka siatuka ili na mimi nitwange hivi, nitumia chukuchuku sana, nataka na mimi niburuse hivi. Akasema kuja hapa garanti wiki 2, mali ikiuzwa haikuji tena hapa. Nichukua chenji narudi tu hivi, ndio nagundua sio wenyewe. Basi nikasema
Tanzania bwana, wiki mbili alafu garanti ya wiki mbili.
na mpaka leo na simu yenyewe angalia, ona vile inafanya, inakunjika kunjika inakunjika hiyo.
Haikunjiki huyu bwana huyu.
Yule anasangaa kule.
Haikunjiki hiyo.
Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unapachikwa mzigo hiyo ya kule ya tarehe 16 kufungwa pasia, andika kilio yako hapo. Na kama nataka kujua kesa itakuwa wapi, utaona ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tuendeni mitaani tukapate hoja za Basco.
Jamii hayawajali watoto yatima.
Jamii haijawasahau watoto yatima.
Watoto yatima wako wengi, afu huduma nyingi zao hazipatikaniki.
Kwa sababu watoto yatima nakuwa tuko mbali nao na hata hatuwazungumzii juu ya habari ya watoto yatima, kwa hiyo tunakuwa mbali nao sana.
Naomba kama Mheshimiwa Rais Magufuli aliingilie kati, jamii ipate, yani atuweze kutupa elimu zaidi sana sisi jamii kuweza tujue kama kundi la pili kama wenzetu watoto yatima,
Kwa sababu inaona kama hawana uwezo tu, ndio maana kama yani kama imewasahau.
Haya Masai, baada ya hizo hoja za Basco,
Wale ndugu zetu wa kubonyeza bonyeza ambao walipata simu zao original ile, ama wanaingia kwenye kompyuta wanabonyeza bonyeza pale, unaingia moja kwa moja kwenye mtandao, utaona pale Bongo 5 ukisaandika sio mtandao, utaandika tu Bongo 5 utapata habari top, utasoma kila habari ambayo inatoka iko hapo Bongo 5, na kipindi yetu ya Minibuzz iko pale, na ukienda YouTube ukiandika tena Minibuzz Tanzania Ngaraiko unatupata hapo.
ingie kwenye mtandio.
Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.